Naitwa Apostle Johaness John. Karibu kwenye madhabahu ya Shining Star Heavenly Embassy. Mtu wa Mungu kote kule uliko na unakonisikiliza, nikusalimu kwa jina la Yesu Kristo. Leo nataka nikufundishe funguo tatu rahisi za kufungulia kipawa cha macho ya rohoni. Funguo tatu hizi zitumie na kupa uhakika utapata macho ya rohoni. Watu wengi hapa duniani lazima tujue kwamba bila kuwa na macho ya rohoni au kuona kinachoendelea kwenye ulimwengu wa roho ni ngumu sana kumshinda shetani, kwa sababu tutakuwa tunapigwa bila kujua tunapigwa saa ngapi, muda gani. Lakini pia tukikutana na watu au watu wasio sahihi wanapokuja kwenye maisha yetu au watu wa giza wanapokuja kwenye maisha yetu, hatutoweza kuwashinda. Kumbuka, wachawi, waganga, washirikina wao wana macho ya rohoni ya kichawi. Sasa sisi watu wa Mungu lazima tuwe na macho ya rohoni ya kiungu ili tuweze kutembea katika nuru na giza liweze kuondoka. Ndio maana ukisoma kitabu cha Yohana sura ya kwanza mstari ule wa kwanza mpaka wa 6, anakuambia ndani ya hilo neno ndimo ulimo kuwemo uzima, na ule uzima ulikuwa ni nuru ya watu, nayo nuru ya ng'ara gizani, wala giza halikuiweza. Sasa lazima tujue kwamba ili tutembee katika nuru, ili tupate vipawa vya Roho Mtakatifu kama inavyosema Wakorinto wa kwanza sura ile ya 13 na 14, lazima tutembee na funguo ambazo zitatusaidia. Sasa funguo hizi lazima tuzielewe, tuzifanyie kazi na tutembee nazo. Ufunguo wa kwanza ni kuomba bila kukoma. Kusoma Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 mstari wa 17 anakuambia ombeni bila kukoma. Kwa hiyo maombi si tu kuomba, bali kuomba rohoni. Kuomba rohoni kunaweza kuzame, kwa maneno ya kawaida uzame kabisa kwa kuondoa kila application ya kitu chochote cha nje, au unene kwa lugha. Kwa sababu maandiko yanasema, ukisoma kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ile ya 12, 13 na 14, anakuambia ukinena kwa lugha ina maana moja kwa moja unaongea na Mungu. Kwa hiyo unapokuwa unaomba kwa roho, lakini pia unaomba kwa kuzama, ina maana hicho kitu kitamfanya Mungu afungue macho yako ya rohoni. Ndio maana unachotakiwa ni kuomba Mungu neema, akupe neema ya kuomba rohoni ili giza lisiweze kukushinda na uweze kufunguliwa macho yako ya rohoni. Ndio maana ukisoma kitabu cha Zekaria sura ya 12 mstari wa 10 anakuambia hivi kwamba nami nitawamwagia watu wa nyumba ya Daudi na wenyeji wa Yerusalemu roho ya neema na kuomba, nao watamtazama yeye ambaye walimchoma, nao watamwombolezea kama vile mtu amwombolezeavyo mwanawe wa pekee, nao wataona uchungu kwa ajili yake kama vile mtu aonavyo uchungu kwa ajili ya mzaliwa wake wa kwanza. Lakini kitu cha pili ambacho kitaweza kukusaidia kukufungulia macho yako ya rohoni ni kutafakari neno la Mungu. Kutafakari neno la Mungu. Kumbuka neno la Mungu ndo ufunguo, neno la Mungu ndo njia, neno la Mungu ndo nuru, neno la Mungu ndo Yesu mwenyewe. Kusoma kitabu cha Ufunuo kinakwambia kwamba mbinguni neno la Mungu ni Yesu mwenyewe. Lakini pia ukisoma kitabu cha Mwanzo anakwambia hapo mwanzo lilikuwepo neno, naye neno alikuwa ni Mungu, naye neno alitoka kwa Mungu. Hiyo ni Mwanzo. Mwanzo anakwambiaje? Chochote kilichofanyika kilifanyika kwa neno. Lakini ukisoma Yohana sura ya kwanza mstari wa kwanza mpaka ule wa 5 anakwambia ndani ya neno ndimo ulimo kuwemo uzima, na ule uzima ulikuwa ni nuru ya watu, na hiyo nuru ya ng'ara gizani, wala giza halikuiweza. Kwa hiyo chochote kile unachokihitaji hapa duniani, ishu sio tu kusoma neno, lakini lazima ulitafakari, kwa sababu maandiko yanasema pasipo na imani huwezi ukampendeza Mungu. Imani ni kuwa na uhakika. Imani huja kwa kusikia, kusikia huja kwa neno la Kristo. Ndio maana anapokuagizia kukaa katika neno, ina maana ni kukaa katika imani, kukaa na Yesu mwenyewe.
Ndio maana ukifuatilia vizuri, ili uweze kukaa na Mungu na kumpendeza, lazima ukae katika neno na kufuata kila ambacho anakisema. Watu wengi kwa nini tunapigwa kiroho? Ni kwa sababu hatutaki kusoma maandiko. Tuko tayari kufundishwa kanisani, lakini hatupati muda wa kusoma neno na kulitafakari. Ndio maana ukisoma kitabu cha Yakobo 2:26 anakuambia hivi kwamba imani pasipo na matendo imekufa. Kwa hiyo imani pasipo matendo imekufa ni kivipi? Imani ni kusoma neno au kusikia neno. Kwa hiyo bila kutenda lile neno unalolisoma au kulisikia, ina maana hakuna chochote utakachoweza kupata. Lakini ndio maana ukisoma pia kitabu cha Efeso sura ya 6 mstari wa 12 au mstari wa ule wa 10 mpaka 20, anakuambia neno la Mungu ni upanga. Kwa hiyo hatuwezi tukapata upanga wa Roho Mtakatifu kuangusha ngome za giza kama hatuna neno. Ndio maana Wakristo wengi wanapigwa, wanasali kila siku, wanakesha na kuomba, lakini wanapigwa kiroho ni kwa sababu hawana msingi wa neno. Lakini pia lazima ukumbuke, lazima hichi kitu ukikumbuke kwamba anakwambia wokovu au ngao ya wokovu au ngao siku zote ni imani. Sasa imani pia na yenyewe inakuja kwa kusikia. Kusikia huja kwa mafundisho au kwa neno la Kristo. Kwa hiyo kumbe chochote kile unachokifanya duniani, uingie makanisani usiingie, neno usipokuwa nalo lazima utapigwa tu. Ndio maana ukifuatilia watumishi wanakuwa na nguvu kuliko kawaida kwa sababu wanakaa katika neno. Sasa waumini wengi hatuna muda wa kusoma neno, kutafakari neno. Ndio maana tunahisi tutapata neema kutoka kwa mtumishi, tutaombewa. Lakini utaombewa mpaka lini? Rafiki yangu, usipoanza kusimama kiroho na kujitetea, kuna watu leo unawategemea kiroho, kesho na kesho kutwa watakufa, utafanya nini? Lakini unapokaa katika neno, unakaa katika msingi, unakaa katika kuongea na Yesu mwenyewe, unakaa katika neema yake na ukuu wake, na hapo ndipo utaanza kuona mambo yakibadilika. Lakini kitu cha tatu ambacho lazima ukizingatie kitaweza kukusaidia, lazima uwe tayari kufanyiwa impartation. Ufunguo mwingine wa kufungulia macho yako ya rohoni ni impartation, kujazwa. Impartation tunasema kwa Kiswahili ni kujazwa roho. Ulishawahi kuwekewa mkono na mtumishi au kuombewa na mtu yeyote ambaye ana kipawa cha Roho Mtakatifu? Ndio maana ukifuatilia vizuri kwenye maandiko, Paulo anamwambia Timotheo, usiache kuja niwe na kuwekea mikono ili kuzidi kuchochea kile kipawa ambacho Mungu amekiweka ndani yako. Ndio maana pia ukisoma kitabu cha Warumi sura ya kwanza mstari wa 11 mpaka 12 anakuambia, kwa maana ninatamani sana kuwaona ili niwape karama ya kiroho ili kuwatia nguvu, yaani tufarijiane kwa imani yetu sisi kwa sisi, yenu na yangu. Hapo kumbuka Paulo ndipo anawaambia watu wa kanisa. Lakini pia kitu ambacho lazima tukumbuke ni kwamba si kila mtumishi au kila mtu yeyote lazima akuwekee mkono. Kuna watu ambao ni manabii wa uongo, kuna watu ambao hawajabeba nguvu za Mungu, wamebeba nguvu za giza. Sasa kumbuka, mwanadamu mwili wake ni hekalu, linaweza liwe la shetani au la Mungu. Kuna watu wengine leo unaona ni watumishi wa Mungu, lakini wanatembea katika nguvu za shetani. Kwa unachotakiwa ni kumwomba Roho Mtakatifu aweze kukufunulia. Unaenda kuwekewa mikono, Mungu akuoneshe. Unataka kuwekewa mikono, Mungu aweze kukudhihirishia, ili usije ukajikuta unaenda kuwekewa mikono, badala ya kupata neema ya Mungu unaharibiwa kabisa maisha yako. Ndio maana pia ukisoma kitabu cha Yohana 1:2-27, nakwambia, nasoma kwa jina la Yesu, anakwambia lakini upako mlioupata kutoka kwake unakaa ndani yenu, wala hamna haja ya mtu kuwafundisha, lakini kama vile upako wake unavyowafundisha juu ya kila mtu, na ni kweli wala si uongo, kama vile alivyowafundisha, kaeni ndani yake. Kwa hiyo upako kutoka kwa Mungu unaweza ufanyiwe impartation, kujazwa moja kwa moja na Roho Mtakatifu. Kuna watu wanajazwa hata rohoni, kwenye ulimwengu wa roho unajazwa. Kuna wengine wanawekewa mikono. Ndio maana mimi nakuwa nakushauri usikimbilie sana kuwekewa mikono, ila jifunze sana kusimama kiroho ili Mungu akufanyie impartation mwenyewe kupitia Roho Mtakatifu. Hapo ndipo utakapoweza kuepuka manabii wa uongo na watu ambao watakuja kukupeleka jehanamu bila kujua. Lakini Timotheo wa pili 1:6-7 anakuambia, kwa sababu hiyo nakukumbusha uichochee karama ya Mungu iliyo ndani yako kwa kuwekewa mikono yangu, kwa maana Mungu alitupa roho si ya woga, bali ya nguvu na ya upendo na ya kiasi. Lakini ukiangalia Timotheo wa kwanza 4:14 anakuambia hivi kwamba usiache kuitumia Ulionayo uliopewa kwa unabii wakati baraza la wazee lilipokuwekea mikono juu yako. Kwa hiyo hii inatuonesha kwamba pia kipawa cha Roho Mtakatifu, kipawa cha macho ya rohoni unaweza ukipate kwa kuwekewa mikono. Kwa hiyo hizi njia tatu zitumie kama unataka kupata macho ya rohoni. Nimekwambia ya kwanza kuomba bila kukoma, ya pili kutafakari neno la Mungu, ya tatu nikakwambia impartation. Lakini impartation inaenda na upendo, inaenda na upendo. Ndio maana ukisoma kitabu cha Wakorinto wale wa kwanza sura ya 13 anakuambia pasipo na upendo hata kama kuna lugha zitakoma, hata kuna macho ya rohoni yatakoma, hata kama kuna unabii utakoma. Kwa chochote kile kinafunguliwa na upendo. Ukiwa hauna moyo wa upendo, Mungu hawezi akakujua akakuthamini. Ndio maana huwa kuna neno la Mungu linasema hivi kwamba ukisoma kitabu cha Mathayo pale anakuambia kwamba heri wenye moyo safi maana watamuona Bwana. Kwa hiyo watu wenye moyo safi ni wale wenye moyo wa upendo. Na wewe kama una upendo, unawachukia watu, unawaambia mabaya, humpendi Mungu, humpendi Yesu, humpendi Roho Mtakatifu, anza kupenda kwa lazima, na baadaye omba neema na moyo wa upendo Mungu akujaze. Na mimi sasa hivi namwombea Mungu akupe moyo wa upendo, akupe neema ya kuomba, akupe neema ya kutafakari neno, akupe neema ya kumtafuta Mungu na kumpenda Roho Mtakatifu, ili Mungu akufungulie macho ya rohoni. Yesu Kristo akulinde na kubariki katika jina la Yesu. Nataka usiache kutuma maombi 12, usiache kututafuta kwa ajili ya vitabu na ushauri, ili maisha yako yasibaki kama yalivyokuwa kiroho. Yesu anawapenda, Roho Mtakatifu anawapenda, Baba yetu wa mbinguni anawapenda, na mimi pia nawapenda kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Shalom.